Yes, habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuitazama mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kinakwenda kujiri ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, ambapo Yanga ikumbukwe kwa sasa wapo katika dirisha dogo la usajili na wapo katika maboresho ya kikosi chao. Fahamu mpaka sasa Yanga Sports Club ni mchezaji mmoja pekee ambaye wameweza kumtambulisha katika dirisha dogo la usajili ambaye ni Israel Patrick Mwenda. Sasa Yanga wametangaza kwamba hii leo kabla ya dirisha dogo la usajili kufungwa watakwenda kumtambulisha mchezaji wa kimataifa ambaye atakwenda kuchukua nafasi ya Jean Othos Baleke. Sasa fahamu Yanga Sports Club wamekamilisha usajili wa nyota kutokea AS Vita Club ya nchini DR Congo. Hapa tukienda kumwongelea nyota hatari ambaye anatokea ubavu wa kushoto ama ubavu wa kulia, Jonathan Ikangalombo, ambapo mchezaji huyu kwa upande mwingine ni winga hatari kutokana na mapendekezo ya kocha mtaalam Sead Ramovic. Kwa hiyo ndio Yanga leo wakwenda kutambulisha chuma hiki kutokea Congo.